Ambayo roho ya kukataliwa ni roho ambayo inasumbua watu wengi na kwa namna tofauti tofauti sana. Kuna watu ambao wakiwa wanapitia katika hiyo roho wanajiona kama ni watenda dhambi labda sana au nini, lakini ni mojawapo ya vita ambavyo shetani anaviinuaga juu ya watu akishaona mafanikio ya mtu kule mbele. Anaweza akakufanyia vitu fulani katika ulimwengu wa roho ukakataliwa hata na wale waliokuahidi kukusaidia. Hiyo inawatokea watu wengi. Ukakataliwa na wateja, ukakataliwa na ndugu na familia. Ghafla mtu anakuambia hata yule aliyekuwa ananisomesha amekataa kunisaidia. Kwa hiyo ni roho ambayo ipo na inafanya kazi kwenye maisha ya watu wengi sana kwa namna tofauti sana. Kwa hiyo kuna roho ya kukataliwa ambayo mtu anaweza akawa nayo labda kupitia na maisha mabaya ya dhambi. Kwa hiyo Mungu ni kama Mungu anaanza kumkataa. Lakini kuna roho ya kukataliwa unakuta una kibali kabisa mbele za Mungu. Yaani uko vizuri na Mungu lakini unakataliwa. Ndio hiyo unakuta tunasema hata Yesu alimkataa, sembuse mimi. Wakina Paulo walikataliwa walipoanza na Wayahudi, wakaanza kuwakataa wale Wayahudi waliokuwa against Yesu. Unakuta wakina wanafunzi wa Yesu wenyewe walimkataa Paulo, kwa sababu alikuwa Sauli alikuwa anawaua. Unakuta Yesu mwenyewe alikataliwa na ilitabiriwa kabisa na Nabii Isaya kwamba watamkataa, watamdharau. Unawakuta wakina Daudi wanakataliwa, wakina Yoshua wanafanya huduma kwa kazi wanakataliwa. Lakini all in all ni kwa sababu ya kitu ambacho Mungu anaweza akawa ameweka ndani yako kwa ajili ya kule mbele alikopanga yeye uende. Adui anakiona, kwa hiyo anakupaka kama kitu fulani ili kukupoteza malengo. Watu wengi sana wakijiona na hiyo roho wanakuwa wanyonge sana, wanakuwa wanyonge sana, lakini ni kitu ambacho unaweza ukaomba na ukatoka. Nani mwingine ambaye alikataliwa? Yusufu. Natoaga sana mfano wa Yusufu. Angalia Yusufu alivyokataliwa. Na katika roho ya kukataliwa kuna vitu ambavyo huwaga vinatumwa katika vinaendana na ile roho. Roho ya kukataliwa imebeba mauti. Roho ya kukataliwa imebeba kama mikosi. Yaani inakufanya kwamba ufikie mahali, imebeba kukata tamaa. Roho ya kukataliwa imebeba, nimesema mauti, ndio hiyo mtu unafikia mwingine anaamua kujiua. Ngoja nikusomea hapa nilipokuwa nimetype. Roho ya kukataliwa imebeba chuki, ndio unakuta watu wanakuchukia, lakini hiyo ni roho ya kukataliwa. Hata kama wanaweza wasiwe wengi, lakini baadhi ya watu ambao unaweza mwingine ukakubaliwa na ndugu, ukakubaliwa na familia, lakini ukachukiwa kazini. Sasa kuna kitu amekiona Mungu anataka kupitia kazi yako apitishe kitu. Roho ya kukataliwa inaweza ukakubaliwa kila sehemu, ukakataliwa labda na mwenza wako, mke wako au mume wako. Kuna kitu amekiona kabisa, anajua kabisa ndani ya hii ndoa, hii familia itaenda mahali fulani, itafanikiwa mahali fulani, ataingiza hapa. Roho ya kukataliwa imebeba kusingiziwa. Ndio maana unaona hata Yusufu alifika mahali alisingiziwa na mke wa Potifa, lakini yote ilikuwa inalengwa ndoto za Yusufu. Na ndio maana unajikuta kwamba tunasemaga sio kila ndoto zako zote umhadisie mtu, kwa sababu unapo hadisia watu wengi zaidi ndivyo unavyoongeza idadi ya maadui, kwa sababu katika watu 10 uliohadisia ndoto yako wanawezekana wanaokusapoti kiukweli kutoka moyoni wawili au mmoja au watatu, wengine wote ni wanaifunga, wanaikatalia kule ndani kwa ndani. Haleluya! Na ndio maana roho ya kukataliwa inabeba hata zinaa, inabeba zinaa, yani inamfanya mtu aanguke kwenye zinaa ili watu wapate cha kumnyoshea kidole. Sasa mfano umeokoka, ukianguka kwenye zinaa inakuwa ndio fimbo ya kukuchapia ili watu wakukatae.
Na ndio maana unakuta zinaa inawawindaga hata watumishi, lakini lengo ni yule mtu ili aanguke na akataliwe, asifike kule ambako ameona. Yusufu anataka kuangushwa na zinaa na mke wa Potifa, ili akianguka kwenye ile zinaa ndoto zake zisitimie. Ndio maana nimekwambia kuna kukataliwa kwingine kunatokana na tabia za mtu, lakini zilisababisha machukizo mbele za Mungu, Mungu akakaa mbali naye. Lakini huyo mtu akirudi kwa Mungu, Mungu anaendelea kumbariki. Ngoja nikwambie, kinyume cha kukataliwa ni kupata kibali. Kukosa kibali kunaweza kusababisha kukataliwa, japokuwa sio wote wanaokosa vibali fulani wanakataliwa, lakini asilimia kubwa kuna hiyo, yani jina lako linakatwa, unakataliwa, ndo jamani, mbona mimi sina kibali? Jina limekatwa, limekatwa, limekatwa. Paulo ambaye Sauli anakosa kibali kwa watu kulingana na yale matabia yake ya nyuma. Kahaba Rahabu anakosa kibali kwa ajili ya tabia yake ya ukahaba. Kwa hiyo ilipofika mahali Rahabu anatenda mambo mazuri kwa watumishi wa Mungu, watu ambao walikuwa wameshamkataa walibaki vinywa wazi, lakini kumbe mwenzake alijua namna ya kutengeneza na Mungu, akaokolewa, akapona katika maangamizo ya mji wa Yeriko. Haleluya. Sasa tudili na hii niliyotaka kuisema ya kufanya maombi hayo. Kwa hiyo roho ya kukataliwa nimekwambia inashughulikiwa kimaombi. Yaani maombi ndiyo ambayo yana uwezo wa kuondoa roho ya kukataliwa na kubadilisha ikawa mtu huyo ana maisha ya kuwa na kibali. Haleluya. Paulo huyu nayemsema alikuwa ni mtu ambaye alipata ufahamu mkubwa sana kwa ajili ya ile neema Mungu aliyoiweka kwenye maisha yake. Alipopewa neema ya kuhubiri kimataifa habari za Yesu, unajua Paulo alikuwa anahubiri real gospel, alikuwa anahubiri injili ya kweli isiyogoshiwa, isiyo na mawaa. Ndio maana ilikuwa inachoma kama pasi. Ni mahali akiingia, kama ni mji fulani, atasema vya ule mji peupe, hata pepesa macho. Ndio maana anakula fimbo, lakini habadiliki, atasema kile ambacho anatakiwa kusema. Kwa hiyo na vile alipewa neema ya kuhubiria mataifa, bado alihitaji maombi ili aweze kupata kibali. Mungu aliachilia kibali. Kuna vitu Mungu aliachilia ndani yake, lakini bado alihitaji kupata kibali. Ukisoma kitabu cha Warumi 15 mstari wa 30 na wa 31, anasema hivi, nisome. Anasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu nilionayo huku Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Kwa hiyo anaomba wafanye maombi ili aweze kupata kibali kule anakwenda. Haijalishi Mungu ameweka nini ndani yake. Ndio maana watu wengine wanakuta na huzuni, mbona mimi nimeokoka lakini nakosa kibali? Machoni pa watu unakitafuta kitofauti, Mungu akishakupa machoni pake. Ndio maana ukisoma maandiko utakuta mtoto Samueli alipata kibali sijui mbele za Mungu na mbele za watu wote. Sijui Esther alipata kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu wote.
wale ambao walikuwa wanachagua mwali wa kuolewa na mfalme. Baadaye anapata kibali machoni pa Mungu na machoni pa mfalme wakati anaenda kuomba kuongea na mfalme. Kwa hiyo kibali unapopata mbele za Mungu, omba kibali na kwa lile jambo ambalo unataka kwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kibali kimetoka tofauti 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 tofauti. Huyu Paulo alihubiri injili sehemu nyingi, lakini anapotaka kwenda mahali fulani anaomba kibali kwa ajili ya mahali kule. Penda kuomba kibali kwa ajili ya jambo lolote unaloenda kulifanyia kazi ili liweze kukubalika. Upinzani ni mkubwa sana ukishakuwa mfuasi wa Yesu. Upinzani ni mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu upate kibali, haimfanyi au haimkatazi Mungu. Yani sio lazima, au ngoja nitumie lugha hiyo, kwamba sio lazima upate na kwa watu pia. Kwa watu unaomba, japokuwa Mungu anaweza akaacha ukapata na kwa watu, lakini unapoona kwamba unajisearch kila mahali, kwa nini mimi? Kwa sababu mbona sikubaliki? Aidha nimetenda dhambi, nimemchukiza Mungu. Lakini ukijisearch katika ulimwengu wa roho unajiona uko vizuri na connection yako na Mungu iko vizuri, lakini huku kwa watu unajua huku ni adui ameninyang'anya kibali, huku kwa watu ni adui amenyang'anya kibali kwa bosi wangu, ni adui amenyang'anya kibali machoni pa mume wangu au mke wangu. Kwa hiyo unashughulika naye hapo. Vibali vingine watu wanakosa vinatokana na asili. Ndio maana siku zote mimi nasisitizaga kwamba mambo ya asili ya mtu alikotoka kwenye maukoo kumebeba vitu vingi sana, yani almost kumebeba maisha ya mtu. Ndio maana naongeleaga kuhusu misingi, yani msingi kama umeharibika, mwenye haki hana la kufanya, kama Biblia ilivyoandika kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo mwenye haki hana la kufanya zaidi ya kuishughulikia hiyo misingi. Angalia, mara watu wengi wamekataliwa vibali, ukija kuvichunguza, ngoja nitolee mfano ambao nakusemaga kila siku, ni mfano mzuri unaeleweka, mfano wa mahusiano ya ndoa, kwamba labda watu wametoka kwenye ukoo au familia ambayo hawaolewi au wakiolewa wanaachika, hawaolewi au wakiolewa wameachika, wanajikuta wote, sio mmoja. Angekuwa mmoja ndio unasema jamani, huyu amekosa kibali kwenye ndoa yake, lakini unakuta wote the same, yani vitu vinafanana. Kwa hiyo hapo ndo tunajua kibali kimeanza kunyang'anywa tangu kule chini kwenye asili au kuna maagano huko ya hao wakuu wa ukoo, wakuu wa familia au wakaka. Wakaka anakataliwa na wanawake, wanawake wanamwacha bila sababu, wanawake wanamvuruga vuruga huyu mwanaume, anapata shida mpaka anafika mahali anasema mimi sioi tena. Kwa hiyo watu kama hao sasa, yeye anatakiwa aanze na maombi kama tunavyoanzaga siku zote, ambayo anayaona yanatoka huko chini. Kwa hiyo aanze na toba, toba ambayo inaondoa legal right ya shetani kutesa maisha yao. Toba ya damu ya Yesu. Lazima avunje maagano aliyoyafanya kwa sadaka na kafara. Vizazi vilivyotangulia vilifanya mambo ya ajabu. Omba, kwa sababu vinywa vyao vilitamka maneno ambayo yalitoka kama laana. Ukisoma kwenye Yakobo 3:10 anasema katika kinywa kile hutoka baraka na laana. Kwa hiyo unavunja kwa damu ya Yesu hayo maagano yaliyosimamia kunyang'anya, amini, roho ya kukataliwa au kunyang'anya kibali kwenye maisha ya hao watu au wanafamilia. Haleluya. Tunatumia damu ya Yesu kwa sababu maandiko yanasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ile damu ya Habili. Unafuta mambo mengine wewe mwenyewe ulisema kwa kinywa chako. Mauti na uzima vyote viko katika kinywa cha mtu. Kuna mtu, kuna vitu mwenyewe ulivikataa, sasa hivi vinakugeuka, unavitamani vinakataa.
Kwa sababu ulishaviumba katika ulimwengu wa roho kwa kinywa chako. Kwa hiyo unapoivunja roho ya kukataliwa, unaita roho, unaita kibali cha kimungu katika swala zima kama hilo nimezungumza la kuoa na kuolewa, kukataa kuachika. Haleluya. Kwa hiyo kuna verses nyingi ambazo unaweza ukatumia we mwenyewe ukiwa unaombea maombi ya kibali na maombi ya kupata kukubalika, kama hicho ya Esther. Tunajua siku zote maombi ya Esther ya kupata kibali. Ukiona umeshikwa sana katika swala zima la kibali, unatakiwa uombe. Esther walifunga siku 3. Kuna watu ambao vimewashika kwa muda mrefu sana, kama nilivyosema, vingine vimetoka kwenye asili, huko chini sana, msingi umekamata, umeshikilia. Kuna watu wanakuwa na roho ya kukataliwa tangu tumboni, wamezaliwa nayo huko, hiyo imeota mizizi. Kama tunavyojua, mimba ilikataliwa, mama alimkataa mtoto, mtoto alipigwa danadana wakati anazaliwa, mama mwenyewe alichukia mimba, akailaani, akawa anaisema sema, akawa anaiwazia mabaya. Ile ni roho, unapomkataa maana yake unamkabidhi adui. Kwa hiyo mauti itakuwa inamsaka huyo mtoto sana. Au mtoto ambaye alikuwa tumboni ukawa unawaza unatamani kutoa hiyo mimba, hata ulienda hospitali ikatokea bahati mbaya haikutoka. Kwa hiyo ni kama umemkabidhi adui, atakuwa anawindwa sana na adui. Kwa hiyo inabidi lazima uombe maombi ya ukombozi na kuvunja hayo maamuzi uliokuwa umeyafanya ambayo yamesimama katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo nimekwambia unaweza ukasoma kitabu cha Esther, unaweza kusoma kitabu cha Samueli, kile ambacho kilikuwa kimeandika Samueli wa kwanza 2:26. Naye mtoto Samueli alizidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa hiyo unaomba kibali kwa Mungu na kwa watu. Unaweza kuomba kibali kwa Mungu na kwa watu, na ile mahali ambapo unataka kukubaliwa. Ni wapi unataka upate kibali? Penda kuomba kibali. Hata kama wewe ni mfanyabiashara, wenzako watakwambia tuoneshe mganga wako. Kumbe wewe kila siku unaomba kibali mbele za Bwana. Uko kwenye kazi yenye vita, usiishie tu kusema jamani, mimi kazini kwetu nina vita, kazini kwetu hawanipendi. Omba kibali, kinanyamazisha. Watakuja wenyewe kukwambia hata kwa nini tulikuwa tunakuchukia, hatukuwa hata na sababu ya kuchukia, tulikuwa tunakuchukia kweli. Tunamshukuru Mungu sasa hivi tunakuona wa kawaida, zamani tulikuwa tukupendi, tulikuwa hatukupendi wewe. Yaani unashindwa kuelewa kwa nini ulikuwa wanipendi. Ukisoma Esther 2:15 anasema naye Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Hebu niambie, mtu anapata kibali kwa yoyote aliyekuwa anamuona, anasema huyu ndiye kigoli, anafaa aolewe na mfalme. Kumbuka mfalme amepiga mbiu, mfalme anatafuta kigoli, anatafuta mwali wa kuoa, kila mtu kafurumua watoto wake wa vigoli kwa vigoli, lakini Esther anapata yeye kuwa malkia. Hakuna kitu kingine kilichomsaidia. Biblia iko wazi kwamba alipata kibali mbele za Mungu na machoni pa watu wote. Watu wote wakampa kura ya ndio. Unadhania watu wanaoendaga washirikina wanaenda kwa ajili ya kupata si uchaguzi, si kupata nini, si kupata vyeo, si nini. Wanaenda kutafuta tu kibali. Kibali kwa jina lingine ni nyota. Ni nyota. Shetani anaweza akakuvuruga, yaani mpaka ukashangaa wewe, lakini watu yule naye ni bila wanashindwa tu kusema. Yaani watu wanakuchukia hata tu kwa sababu ya nguo yako wewe mwenyewe na umenunua gharama, lakini yule naye nguo yake yenyewe mbaya, haijampendeza. Yaani shetani akiamua kukuvuruga anakuvuruga kweli kweli. Mungu akikupa kibali machoni pa watu unapata vya thamani. Kumbuka wana wa Israeli walipata vya thamani kwa sababu gani? Mungu aliwapa kibali machoni pa Wamisri. Mahali ambapo unaona pagumu, umekataliwa ndenge ndenge kabisa, lakini ukiingia magotini Utasema hivi ni yule ambaye alikuwa akiniona anakunja sura ghafla, alikuwa anacheka anaacha kucheka. Hivi unajua kuna watu wanachukia hivyo. Ukitokea tu wewe anabadilika. Alikuwa anacheka acheki. Ukiingia tu ofisini yule bosi, hata kama alikuwa anaongea na simu anacheka, anaanza kuongea serious. Anakuangalia na kushusha juu mpaka chini. Mpaka ulichotaka kumwambia unasema naanzaje kusema. Lakini wana wa Israeli wanapata kibali machoni pa watu wa Misri. Wanapewa mpaka vya uvunguni. Wanapewa dhahabu, wanapewa mali, pesa, vyombo wanavyoondoka. Wanapewa kibali machoni pa adui zao. Mungu akiachilia kibali, hakuna mahali utapingwa. Kila mahali utavuka, kila mahali utaenda. Lakini jua kukiomba, sio tu ukae tu hivi hivi. Zidisha kukiombea kibali, kitakusaidia sana. Hata kama unaona kuna wengine bado wameng'ang'ana kukuchukia, wewe endelea kuomba kibali huko mbele unakoenda, Mungu akuletee watu ambao wakusaidie. Yusufu alikosa kibali machoni pa ndugu zake, lakini Mungu alimpa kibali kwa wakuu, wale ambao walikuwa wanaongoza gereza, wale ambao ndio walikuwa wamiliki wa vitu, mali, kila kitu, ndio anapata kibali machoni pao. Anapata mpaka machoni pa Farao, anawekwa kuwa waziri mkuu. Haijalishi huku ndugu wenyewe wote njaa tupu, wanamuonea hasira, wivu kwa ajili tu amewahadisia ndoto zao. Baadaye wamfurahie ndugu yetu, bwana ameota ndoto atakuwa president, kwa hiyo mambo yetu hayatakuwa mabaya. Lakini mawivu, machuki yalivyokuwa hayanaga faida, wanaishia kumsema. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unashughulikia roho ya kukataliwa, ni kama mtu ambaye unaomba kibali ili mambo yako yaende. Kwa hiyo kama wewe hapo ulipo unajua ni wapi ambapo unaona hapajakaa sawa, hapaendi vizuri, pamekuwa kama pana ugumu, panakuwa kama vile pana hapaeleweki, au kama unajua kabisa unakataliwa eneo gani, unakataliwa kwenye mambo gani, omba. Unapovunja ile roho ya kukataliwa, maana yake baada ya hapo unaita kibali cha Mungu. Haleluya. Ofisini, kwenye biashara, nimesema kwenye huduma, Mungu anaachia katika hilo eneo kibali ambacho kitakusaidia uweze kufika kule Mungu anakotaka kufika. Nimekwambia anayewinda mara nyingi ni adui, anawinda wewe usipate kibali ili usifike kule ambako ameona mbele Mungu kile kitu ameshapanga juu yako. Haleluya. Basi ili nisichukue muda mwingi, tuingie kuomba. Yawezekana hata una watoto wako ambao hawana kibali, waombe watoto wawe na kibali, japokuwa ni wadogo, wapate kibali huko mbele wanakwenda kwenye maisha yao. Waombee kibali watoto wako, waombee kibali mbele za Mungu, waombee kibali mbele ya walimu wao, waombee kibali mbele za watoto wenzao, wapendwe. Kuna watoto wengine unaweza wewe nyumbani unampenda mtoto wako vizuri, kumbe shuleni anapata shida, wale wote wanaomzunguka hawampendi bila sababu. Mimi nakumbuka kabisa tulikuwa tunasoma shuleni, unakuta mtu hapendwi tu, hapendwi tu darasani, yani hapendwi na wanafunzi wengine, yani sijui namna gani, yani anakataliwa kataliwa tu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuinulia watu wengine wakawa wema kwenye maisha yako kuliko hata ndugu, wakawa wema kwenye maisha yako kuliko hata ndugu. Niko kwenye ibada. What's happening?
Nenda usiende kulala, wache na nitakuja mimi kulala. Okay. Nenda, nenda, funga mlango. Kanisa la nyumbani. Amen, amen. Kwa hiyo hata kama umekataliwa na watu, umekataliwa na watu, wewe usianze kujibembeleza kimwili. Ingia kwenye magoti, Mungu atakuinulia watu ambao watasimama kwenye nafasi ambayo wewe ulikuwa unaitegemea. Unajua, unaweza ukawa una watu unawategemea kabisa kabisa, ni ukweli kabisa kwamba wanatakiwa wakusaidie, wakusapoti mambo fulani, na mambo yamefika nusu, hayajafika kule mwisho, ghafla wamekubadilikia. Ingia magotini, usivunjike moyo, usianze kujibembelezesha kimwili, utachelewa. Ingia magotini, mwambie Mungu, kama ni wao umeniletea wanisaidie, ninajua nao kuna namna wanataka kuwabariki. Yamkini adui ameona jinsi utakavyowabariki, amewafanya wapoteze hii neema. Mungu, naomba ukaguse mioyo yao tena, uwarejeze. Lakini kama sio wao, Mungu, ninaomba unitengenezee njia, uniletee watu, uniletee watu, uniletee watu. Mungu ataleta watu. Haleluya. Mungu atakuletea watu watakaokupa faraja. Haijalishi umefiwa na wazazi, haijalishi umefiwa nini, Mungu atakuletea watu watakao cover ile nafasi ya wazazi waliopotea. Kwa hiyo utapata kibali mpaka utashangaa. Kwa hiyo tunaenda kuomba kushughulika na hiyo roho ya kukataliwa, kushughulika na hiyo roho ya kukataliwa ambayo inawezekana hujui, lakini imekamata maisha ya watu wengi na kwa sehemu kubwa sana, ila kwa namna tofauti tofauti ambayo watu wengine hawajui kama ni roho ya kukataliwa. Anaona kama tatizo ni hili, kumbe sio tatizo ni hilo, kumbe ni roho ya kukataliwa imewekwa kwake. Mtu anasema, yaani mimi na bahati mbaya sana, yaani kila nikikutanishwa nakutanishwa na watu wa type hii, yaani wewe unajikuta kama wewe ndio unawakataa, lakini ni wewe umewekewa roho kwamba ukataliwe. Yaani ukataliwe. Ndio maana unakuta mtu mwingine amepewa moyo mdogo, hawezi kuvumilia mambo, kitu kidogo anaacha. Kwa hiyo utaacha vingapi? Vunja hiyo roho ya kukataliwa ili uweze kusonga mbele, ili uweze kufika kule Mungu amepanga ufike. Haleluya. Tumeona roho ya kukataliwa kinyume chake ni kupata kibali, na Mungu atakupa kibali. Kuna dada mmoja aliniambia kwamba anapata shida, kwanza ana uchungu sana sasa hivi, anahitaji Mungu amsaidie uchungu mtoke, lakini kikubwa ambacho kinamuumiza, anasema alikuwa anamchukia sana mtoto wake tangu mdogo. Amejitahidi lakini anashindwa. Kuna saa akikaa akitafakari, anakuwa anampenda, anasema Mungu, lakini si unajua jinsi ninavyompenda, lakini anasema nikikaa naye hivi nimekuwa simpendi yule mtoto mpaka amekuwa ameathirika, naye amekuwa anipendi, ninahangaika, hataki shule, anisikii, hafanyi chochote, hanipendi ile life kama vile nilivyokuwa simpendi. Huyu dada anasema natamani hata kujiua, sioni sababu ya mimi kuishi, nimekata tamaa, nasikia uchungu moyoni mwangu. Roho ya kukataliwa nimekuambia imebeba vitu vingi sana, lakini kikubwa imebeba kuwa kujiua, mauti. Ndio unaona mtu anakufa kwa ajili ya mapenzi, kaachwa au sikadanganywa. Mungu amini, mtu mwingine anajiua kwa ajili sioni faida ya kuishi, Kila ninapoenda watu wananikataa, wananizodoa, wananifanya hivi. Adui yuko kazini kila mahali, kabla hujafika ameshawavaa moyoni mwao. Unakuta ndio hao watu nimeongea nao na simu jana, wakanipa go ahead kabisa nije, mbona leo wamenigeuka? Hivi ndio huyu bosi ambaye jana nimeongea naye nacheka, kaniambia njoo kesho. Leo unafika unamkuta ni kauzu kuliko dagaa. Lakini all in all hukuombea, ulifurahia tu leo ulivyoambiwa njoo kesho, it's okay. Hukuombea baada ya kwenda kesho kitokee nini? Kibali, watu wanabadilika. Haswa ukiwa unadili na watu ambao hawana maombi, ni rahisi shetani kuwaingia anytime na kuweza kubadili mioyo yao wakakukataa. Haleluya. Kwa hiyo basi twende mbele za Mungu tukaombe. Tukaombe katika kushughulika na roho ya kukataliwa, alafu tukaombe kibali ikakuachie, alafu tukaombe kibali, tuachilie damu, tutatumia damu ya Yesu kujitenga na kila roho ya kukataliwa mahali popote, hata kama imejificha kwa siri sana. Kuna roho ya kukataliwa ingine inakuja inapumua kwa muda, alafu kuna muda inakaa sawa. Kuna muda unashangaa watu mambo yanaenda sawa, kila mtu ukiongea naye kufanya hivi vinaenda, lakini kuna wakati unashangaa hata wale ambao ulikuwa unawategemea wamepotea. Haleluya. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako Mungu uliye mwaminifu. Wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu katika jina la Yesu. Asante Baba kwa ajili ya neema hii, asante kwa ajili ya kibali hichi Bwana. Asante kwa ajili ya saa hii, asante kwa ajili ya dakika hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Tunalinua jina lako kwa ajili ya neno hili ulilotuachilia majira haya. Mungu wetu, tazama tunasumbuliwa, tunateswa na roho ya kukataliwa Bwana, ya kukataliwa machoni pa watu, ya kukataliwa katika jamii, ya kukataliwa katika familia, ya kukataliwa kwa wanaotuzunguka, ya kukataliwa kwenye makazi, kwenye biashara, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu inenayo mema. Baba, tunaita damu ya Yesu kwenda kujitenga na hiyo roho ambayo adui ameipanda ndani yetu, ambayo adui ameipanda katikati yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaenda kinyume na hiyo roho ya kukataliwa katika jina la Yesu haina mamlaka. Kwa damu ya Yesu haina mamlaka. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu haina mamlaka. Roho ya kukataliwa kutoka kuzimu katika jina la Yesu huna mamlaka. Tunajidisconnect kuanzia majira haya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunajidisconnect katika ulimwengu wa roho kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haijalishi imetoka kwenye asili ya kuzaliwa kwetu, upande wa baba, upande wa mama. Mungu wa rehema, mtakatifu wa Israeli, tunaenda kinyume na hiyo roho, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, damu ya Yesu ya ukombozi, damu ya Yesu ya ushindi, damu ya Yesu yenye mamlaka, damu ya Yesu yenye uweza, damu ya Yesu yenye nguvu. Tunajitenga na hiyo roho, tunajitenga na hiyo roho, tunajitenga na hiyo roho, tunajitenga na hiyo roho, roho ya kuzimu, roho ya kipepo, roho ya kishirikina, roho ya kichawi, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaachilia damu yako Yesu ya thamani, damu yako Yesu yenye nguvu, damu yako Yesu yenye mamlaka, damu yako Yesu ya ukombozi, damu yako Yesu inenayo mema, itukomboe nafsi zetu, itutoe kwenye maangamizo ya kuzimu, itutoe kwenye maangamizo ya kipepo, itutoe kwenye maangamizo ya kichawi, itutoe kwenye maangamizo ya kishirikina, kwa damu yako Yesu ya thamani, Mungu uliye hai, kwa damu yako Yesu ya thamani, Mungu uliye hai, kwa damu yako Yesu ya thamani, Mungu uliye hai, tunaachilia damu yako. Roho ya kukataliwa Bwana, roho ya kukataliwa, tunaachilia damu yako Mungu wa rehema, ambayo shetani ameingiza. Yamkini kuna watu wanaotukataa, lakini Bwana walitakiwa wabarikiwe kupitia sisi. Adui anazuia baraka zao katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunaiponda ponda na kuiharibu hiyo roho kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu yako Yesu ya thamani, damu yako Yesu ya upatanisho, damu yako Yesu inayopatanisha Bwana, damu Yako Yesu ya ukombozi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kukataliwa katika ulimwengu wa roho ya kukataliwa Bwana, Mungu wa rehema, ingilia kati Mungu wa rehema. Wako wanaokataliwa katika ndoa zao, wako wanaokataliwa katika familia zao, wako wanaokataliwa na watoto wao, kwa damu yako Yesu ya thamani tunazidi kuachilia damu yako, tunazidi kuachilia damu yako, tunazidi kuachilia damu yako, damu yako Yesu inenayo mema, damu yako Yesu ya ukombozi, damu yako Yesu ya ushindi, damu yako Yesu yenye mamlaka, damu yako Yesu yenye uweza. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna mwenye uweza kama wewe Bwana, hakuna mwenye mamlaka kama wewe Bwana. Ninaendelea kuachilia damu yako Yesu, ninaendelea kuachilia damu yako Baba, ninaendelea kuachilia damu yako Bwana, ninaachilia damu yako, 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 damu yako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ninazidi kuachilia damu ya Yesu, inaenda kututenga, inaenda kututenga. Roho ya kukataliwa inaondoka, kukataliwa kazini, kukataliwa kwenye biashara, kukataliwa kwenye familia, kukataliwa na watoto, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninaing'oa hiyo roho, ninaing'oa na mizizi yake, haina mamlaka, ninaitoa, haina mamlaka kwa jina la Yesu, haina mamlaka. Ninaing'oa kutoka kwenye ardhi, ninavuta kila aina ya nguvu hizo, ninaivuta na mizizi yake kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kukataliwa haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, haina nguvu, haina uweza, haina mamlaka katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka kwa damu ya Yesu, haina mamlaka. Ninaipindua, ninaiharibu, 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 ninaiharibu kwa jina la Yesu. Toka, una mamlaka, toka, una mamlaka, toka, una mamlaka, toka, una mamlaka kwa jina la Yesu, una mamlaka. Roho ya kukataliwa, haya, toka, una mamlaka, una mamlaka, toka, una mamlaka, toka, una mamlaka, toka, una mamlaka, toka, una mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hauna mamlaka. Roho ya kukataliwa umeshindwa, tunakupiga kichwa chako, tunakupiga na kukua, tunakusagasaga na kusambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaondoa uhalali wako kwa damu ya Yesu yenye nguvu, damu ya ondoleo. Hauna mamlaka ewe roho ya kukataliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba kibali Bwana, tukiomba kibali Mungu wa rehema, kibali katika kila jambo, kibali katika kila jambo. Tunaomba kibali Bwana, roho ya kukataliwa imeondoka, kibali kiwe juu yetu, kibali kiwe juu yetu, tukubalike na wewe Mungu, tukubalike na watu wote katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, achilie ile neema ya kibali, kibali kikuu Bwana, kibali kikuu Bwana, kibali kikuu Bwana kikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba kibali Mwokozi wangu, tunaomba kibali Mungu wangu, tunaomba kibali majira haya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba kibali katika hatua zetu, tunaomba kibali Mungu wa rehema katika kila jambo tunalolifanya, tunaomba kibali e Mungu aliye hai, tunaomba kibali rabo rabasa riko ribosi, ninaomba kibali Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, achilia kibali, achilia ile nguvu ya kibali, achilia ile nguvu ya kibali, achilia ile nguvu ya kibali katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu ya thamani, kibali chako Baba, kibali chako kwenye kila jambo, kibali chako kwenye hatua zetu, kibali chako ulichoachilia kwa Esta, ulichoachilia kwa mtoto Samueli, kibali ulichoachilia kwa kina Paulo, kibali chako kwa kina Danieli, katika jina la Yesu, kibali ulichoachilia kwa mtoto Yesu, tunaomba kibali, kibali chako Bwana Kikatufunike, kikatembee na sisi Bwana, tukapate kibali katika ardhi tunayoikanyaga, tukapate kibali katika nchi tunayoikanyaga, tukapate kibali Bwana katika kila tunaolitenda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nguvu ya kibali ikawe juu yetu, nguvu ya kibali ikawe juu yetu, kibali katika ndoa, kibali Bwana wa mabwana katika mahusiano, kibali katika biashara, kibali katika kazi, kibali kwa watoto, kibali kwa uzao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina, nguvu ya kibali ikaambatane nasi Bwana, nguvu ya kibali ikaambatane nasi, kibali machoni pako, kibali machoni kwa watu, kibali kwenye kila jambo tunalolitenda Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba Mungu akupe kibali. Elekeza wapi unataka upate kibali. Bwana achilie kibali katikati yako, Bwana achilie kibali kwenye njia zako, katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Bwana achilie kibali, Bwana achilie kibali kwenye hatua zako, aachilie kibali kwenye hatua zako, aachilie kibali kwenye njia zako, aachilie kibali kwa watoto wako, aachilie kibali katika ulimwengu wa roho, upate kibali cha kumshinda adui. Adui asikuweze kwenye ndoto, adui asikuweze kwenye ndoto, kwenye usingizi. Omba kibali, neema ya Mungu ikawe juu yako. Bwana akaachilie maarifa, maarifa ya kushinda vita katika ulimwengu wa roho, maarifa ya kushinda vita katika ulimwengu wa roho, maarifa ya kumshinda shetani katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, wewe ni Mungu wa kibali, wewe ni Mungu wa kibali, wewe ni Mungu wa kibali, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe. Endelea kuomba kibali. Bwana achilie kibali kwenye kila unalolifanya, ukapate kibali, akaachilie kibali, nyota yako ikang'ae, nyota yako ikang'ae, nyota yako ikang'ae, ikawashangaze adui zako, ukapate kila kitu unachostahili, ukapate kibali kwa unaowadai wote, unaowadai wakapate kukulipa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ukapate kibali. Mungu wa rehema akakupe kibali hata kwa wale unaotegemea wakusaidie. Ora koribo sakariko si Mungu uliyejaa rehema na neema, Baba achilie ile nguvu ya kibali, nguvu ya kibali ikashuke kwa nguvu, kwa kutetemeka na ngurumo, ikashuke juu ya watu wako, wakapokee kibali katika mikono yao, wakapokee kibali katika mikono yao, wakapokee kibali katika nyayo zao, popote watakapotembea wakakubalike, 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 vinywa vyao vikafunikwe na kibali, watakaloongea likakubalike, watakaloongea likakubalike, katika jina la Yesu Kristo. Esther alipata kibali kwenye kinywa chake alipoongea, mfalme akataka kumpa nusu ya ufalme wake. Riko ribosaya. Mungu wa rehema alipata kibali Bwana, uso wao ukapate kibali. Mungu wa rehema, tunavua ile roho ya kukataliwa, tunavua ile maski ya kipepo uliovalishwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuvua lile vazi, gamba lolote ulilovalishwa katika ulimwengu wa roho linakufanya ukataliwe, ukataliwe, ukataliwe. Lakini leo kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kila vazi lolote lenye giza, chochote ulichowekewa chenye giza, katika jina la Yesu kinaenda kung'olewa na kutolewa. Tunapiga hiyo roho kwa jina la Yesu, tunaiponda hiyo roho kwa damu ya mwana kondoo. Tunapiga hicho kichwa cha majoka na mashetani kinachopumua uharibifu, kinachopumua roho ya kukataliwa, kila nguvu za kuzimu zote, miungu yote na falme zao, tunapiga piga na kuharibu kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu unachoma hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na kukataliwa juu yako. Tunaenda kubatilisha kwa jina la Yesu Kristo chuki zote zilizokaa juu ya watu wako kwa damu ya Yesu, ukashinde hivyo vita kama Yusufu alivyopata kibali machoni pa wakuu, ukapate kibali machoni pa bosi wako, ukapate kibali machoni pa wakuu, ukapate kibali kwenye kazi zako, ukapate kibali kwa bosi wako, ukapate kibali kwa mwenye nyumba yako katika jina la Yesu, ukapate kibali kwa mume wako, kwa mke wako, kwa damu ya Yesu Kristo, ukapate kibali katika kila jambo unalolifanya, ukapate kibali kuanzia sasa machoni pa wateja wako kwa damu ya Yesu Kristo. Kibali, kila neno linalotoka kwenye kinywa chako likapate kibali kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu ukapate kibali kwenye kila jambo, ukapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kila mission unataka kufanya ikapate kibali, ikapate kibali, ikapate kibali. Hakuna mahali utakwama. Rako ribo sakarikosi. Bwana, tunaomba kibali hichi Bwana, sio cha siku moja. Riko rabasi. Bwana, kikawe kibali cha kutembea nacho, cha kutembea nacho siku zote Bwana. Tunaita nuru ya kibali ikatufunike, nuru ya kibali ikatufunike, nuru ya kibali ya kukubalika tuingiapo na tutokapo, ya kukubalika kila mahali. Mahusiano yaliyovunjika, kibali kikaibue yale mahusiano, kibali kikafufue vilivyokufa, kibali kikafufue ndoa iliyo iko taabani, kibali kikafufue mahusiano yaliyoko taabani, kibali kikafunue kila ambacho kimefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichopotea, rabo baba sikarikosia, oh rako sakaya rabo santarikosika. Bwana wa Bwana, tunaita kibali chako Bwana. Kibali chako ni urejesho. Kibali chako kikarejeshe kila kilichopotea. Kibali chako kikarejeshe kila kilichoibwa. Tunarejesha kila kilichoibwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunarejesha kila kilichoibwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunarejesha ile neema iliyopotea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunarejesha ile nyota ya zamani katika jina la Yesu. Kama kulikuwa na nyota ya kupata, tunaenda kuirejesha, tunaenda kurejesha kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, kwa jina lako Yesu la thamani tunarejesha. Maana unasema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Tunaomba kwa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo tunaita kibali, tunaita kibali, tunaita kibali kwa damu ya Yesu. Tunaita kibali kilichobeba faida katika biashara yetu miaka nenda rudi, tunarejesha kile kibali katika jina la Yesu Kristo. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunarejesha nguvu ya kibali katika jina la Yesu, kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini na kusini, kwa jina la Yesu tunarejesha nguvu ya kibali katika jina la Yesu. Tunabadilishwa, tunaenda kuwa watu wengine, tunaenda kuwa watu wengine, tunaenda kuwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kubadilishwa kuwa watu wengine, tunaenda kufanywa kuwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Tunarejesha kile kibali, tunarejesha ile nyota, tunarejesha zile baraka, tunarejesha ile amani, tunarejesha ile furaha, tunarejesha zile pesa, tunarejesha ule utajiri katika jina la Yesu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu tunakataa roho ya kukataliwa na kukwama kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Haina mamlaka. Ewe roho, sikia sauti ya Bwana. Una mamlaka, una nguvu katikati ya watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupiga stop, ewe roho ya uharibifu, katika jina la Yesu una mamlaka, kwa damu ya Yesu una mamlaka. Roho ya kuleta ufukara na umaskini, kuharibu kazi za watu, kuharibu biashara za watu ili zisizae na kuongezeka. Neno la Mungu liko wazi, hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Tunazungumzia mimba ya kuzaa kiroho katika ulimwengu wa roho, mimba ya kuzaa faida, mimba ya kuzaa biashara, mimba ya kuzaa mambo mapya, mimba ya kuzaa biashara mpya. Hakutakuwa na mwenye kuharibu ndoto za wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ewe kuzimu, sikia hili neno katika jina la Yesu, na kwa mamlaka niliyopewa na kiti cha enzi, kwa jina la Yesu Kristo hautainuka kuharibu tena kwa damu ya Yesu kama ulivyozoea. Katika jina la Yesu ninakuapisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninakuapisha kama Paulo alipomwapisha mchawi ba Yesu Elima, alimwambia ninakuapisha kuanzia sasa utaingiwa giza kwenye macho yako, hautaona tena, na wakati huo huo hakuona tena. Ninakuapisha ewe malango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, hamtaharibu maisha ya watu wa Mungu, hamtatesa maisha ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu hakutaonekana tena mwenye kuharibu mimba wala mwenye kuleta utasa katika kazi zao, katika biashara zao, katika majia zao, katika kufanikiwa kwao, kwa watoto wao, kwenye kila wanalolifanya, katika jina la Yesu Kristo. Hautazuia njia ya mtu, hautaondoa fursa za watu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila opportunity ambayo Mungu ameilenga kwa mtu fulani ili kupiga hatua, katika jina la Yesu haitafanikiwa, katika jina la Yesu. Mwaka huu tunautabiria katika jina la Yesu lipitalo majina yote, hakuna atakayekwama, hakuna atakayekuwa kama adui ulivyopanga awe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninapangua na kubatilisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante, asante kwa neema yako, asante kwa uzuri wako, asante kwa matendo yako, asante kwa wema wako, asante kwa hii neema uliotupa usiku huu na asubuhi hii mahali kwingine. Asante, ni neema ya kipekee. Nguvu zako nimeona, uweza wako nimeuona, na nguvu ya kibali tumeiona katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa milango iko wazi. Rabo baba sikiribasia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila vizuizi vyote havina nguvu na uweza tena katika jina la Yesu. Mito ya baraka inatiririka na kumiminika kwa watoto wako katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, amen. Asante Yesu.